Katika kesi ya uhujumu uchumi namba 41 2018 tulitaifisha tani 75 za colored gemstone ambayo ni lodolite, na tarehe 1 mwezi wa 10 2018 kupitia kesi ya uhujumu uchumi namba 37 ya 2018, zote hizi mbili zilikuwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, tulitaifisha kilo 62.72 na zenyewe ni za gemstone, colored gemstone ambayo ni lodolite. Zoezi hili litakuwa endelevu hata kama ni madini kidogo. Ni vizuri sasa tukaweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba yote yanakabidhiwa. Yapo Mbeya, Arusha na sehemu nyingine. Nimeshapata hizo taarifa. Kwa hiyo ni vizuri tukacoordinate. Na niombe tunichukue fursa hii tena. Kuna tatizo la baadhi ya watendaji kwa makusudi au kwa kutokufahamu. Yanapotokea madini yamekamatwa sehemu fulani, hawatoi taarifa. Mimi sipewi taarifa au ofisi yangu haipewi taarifa, wakati wanajua kesi hizo zinatakiwa ziende mahakamani na niziendeshe. Na wakati mwingine wanatoa taarifa wakati tayari mambo yameshaharibika. Niwaombe waache mtindo huo.
Jukumu langu lingine ni kuhakikisha ninasimamia mali zote za serikali kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, na mali hizi tulizozipata hapa akiwemo madini na fedha taslimu ni zilizotaifishwa kupitia ofisi ya DPP. Mali zinapotaifishwa zinarudi mikononi mwa serikali. Vyovyote iwavyo, kama kuna kesi inaendelea ikashindwa, serikali ikashinda, mali hizi sasa zinakuwa ni mali za serikali. Msimamizi wa mali hizi ninakuwa ni mimi kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, lakini pia kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo kilichofanyika hapa sisi tulichokitimiza ni kwa niaba ya Watanzania wote kuwa mali hii sasa iko mikononi mwao. Mali hizi serikali itakapokuwa imeamua vinginevyo zitumie, mmeona kuna fedha taslimu hapa tayari. Kesho tu labda maamuzi ya serikali yakitokea, hela hizi zinaweza kwenda kujenga kituo cha afya, inaweza kwenda kujenga madarasa hayo ambayo tunahangaika nayo kila siku na mengine mengi ambayo serikali ni jukumu lake la msingi. Kwa hiyo niwashukuru sana ofisi ya DPP, wamekuwa kwa mstari wa mbele kuhakikisha nchi yao hii na serikali yao haiwezi ikapoteza madini haya. Ni adimu, yanapotoka yametoka, hayarudi tena. Tanzania mtakuwa nayo miaka nenda rudi, lakini kama mali hizi zinapita nje ya utaratibu hatuzioni, maana yake ni dhuluma kwa taifa. Kwa hiyo tunawashukuru sana ofisi ya DPP kwa uzalendo wao wa kujituma, na hasa yule binti aliyeletwa hapa ambaye bila woga wowote ameamua kusimamia maslahi ya taifa kwa ujasiri. Binafsi mimi ninamshukuru kwa sababu nilichokifanya hapa sasa iko mikononi, ikipotea ni mimi ndo nawajibika. Kwa hiyo ninazo, naomba muamini ipo kwenye mikono salama na tutaifikisha na kuhifadhi. Wenzetu wa Benki Kuu wanayo miundombinu mizuri tayari, tumeshakubaliana nao watahifadhi mali hii mpaka pale serikali itakapokuwa imeamua kufanya chochote juu ya mali hizi. Dhahabu tukishaingiza ikawa ni dhahabu almost ni fedha. Wenzetu wa shirika la fedha duniani ile tunaita balance sheet. Dhahabu ni sehemu ya foreign reserve unazozisikia duniani vyovyote. Kwa hiyo ni sisi kwetu sisi imeongeza foreign reserve yetu. Kuanzia leo ukienda kuwauliza wenzetu wa Benki Kuu watakwambia tayari kale kafiga kameongezeka huko. Yale madini ya Tanzanite tumekuwa na kilio cha muda mrefu, yanatoroshwa nchi jirani, siwezi kutaja majina, na sisi huku tunabaki na nchi hizo zinaanza kujinasibu kuwa ndo wazalishaji wa Tanzanite, wakati Tanzanite inapatikana Tanzania peke yake. Aibu hii sasa tunataka tuifute kabisa. Nikifuatilia vyombo vya habari juzi tena tumekamata baadhi ya madini pale Namanga Arusha. Hii ni aibu. Uchochoro huu sisi kwetu tunatutia aibu kwa sababu Tanzanite inapatikana Tanzania peke yake. Haiwezekani ikawa inatoroshwa na wakati sisi tupo.
Tukio hili linauma sana. Haiwezekani katika umaskini wa watu wetu Watu wengine wanapora mali yote hii, watu wanapora utajiri wa maskini. Tuseme wote hapana. Yaani mimi nina hakika kabisa, sisi tungejenga zahanati ngapi? Nyingi mno. Bungeni ni kelele tu, maji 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 maji, watu wanakunywa maji, hata ng'ombe hayafai kunywa, lakini watu wanapora utajiri wa hawa maskini. Kwa nataka nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ameanzisha, amelishikilia hili bango. Jamani, sisi sio maskini, Tanzania tajiri, tuna mali. Kama sio nguvu yake na uongozi wake, pengine hata hili tukio lisingekuwepo. Tunamshukuru sana rais wetu kwa kuonyesha mfano na kutuongoza vizuri.
Tunaambiwa sisi ni maskini, lakini ndugu zangu, kama mlivyoshuhudia hapa, hatuwezi kuitwa maskini kama nchi yetu ina rasilimali kubwa namna hii. Waandishi wa habari, mwaeleze wananchi, lakini kikubwa wote tuite uzalendo, ili vijana wetu, watu wetu waweze kulinda mali hizi. Kuna madini mengine hayajagunduliwa, bado yanagunduliwa. Wanasayansi mpaka wanashangaa, yanagunduliwa tu Tanzania. Alafu wanashangaa kwamba hayapatikani ya kudunduliza, ni mengi, na vizazi vijavyo vitaendelea. Kwa hiyo tuendelee kuelimisha vijana wetu waweze kumiliki, waweze kuwa na utaalamu wa kuchukua na kuuza mali hizi. Sina mengi ya kusema zaidi ya haya, lakini nataka nipongeze wafanyakazi katika wizara yangu, wizara ya mkurugenzi wa mashtaka na watu wa mahakama, wale walioweza kuja hapa, mnawakilisha wenzenu. Nina furaha ya pekee kushuhudia kazi nzuri mnayoifanya, na muendelee hivyo. Hii ni asilimia ndogo tu ya uhalifu unaoendelea kuhusikana na utoroshaji wa madini. Tuongeze jitihada, tuwe na moyo na ari wa kulinda mali zetu, rasilimali ya nchi yetu.
Kwa wachimbaji madini wote nchini, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kwa kila aina ya viashiria vyote imedhamiria kusimamia rasilimali madini. Inafanya hivyo kwa ajili ya kuwapa nafuu ya maisha wa Tanzania. Madini haya kwa miaka mingi waliokuwa wanachimba ni wageni. Watanzania wakigundua dhahabu mahali fulani, kesho yake anakuja mzungu kutoka mahali fulani, wanakuja wanaondolewa. Rais ameona uchungu huu, fursa hizo amepewa Watanzania. Watanzania wakalalamika tuna mlolongo wa kodi, rais akafuta kodi. Watanzania wakalalamika tuna changamoto ya masoko, rais akaanzisha masoko. Watanzania wakalalamika kwamba tunavyo vikwazo vingi vya urasimu, rais ameondoa urasimu kwenye sekta ya madini. Inashangaza, unaona bado kuna mtu eti bado anatamani kuiba. Niwaombe wote wanaojishughulisha na uchimbaji madini wajaribu kuangalia shughuli nyingine ya kufanya. Kama una roho ya wizi, jaribu kutafuta kazi nyingine ya kufanya. Hii kazi sasa, wizi kwenye sekta ya madini zilipendwa. Utakuwa unatafuta vitu viwili tu, utakuwa unatafuta jela na utakuwa unatafuta umaskini. Na sisi tungependa msione tunafanya hili jambo, tusingependa tukaona Mtanzania anafilisika kwa sababu ya jambo hili. Kodi unayolipa ni 7% peke yake. Madini ya bilioni 1, 7% yake ni milioni 70. Maana yake milioni 930 ni za kwako wewe. Kwa nini ukubali kupambana kuokoa milioni 70 kwa kuriski milioni 930? Uongo wa Tanzania, tubadilike, zama zimebadilika. Lazima tuwe taifa la watu waaminifu. Mheshimiwa DPP pamoja na Mheshimiwa mawaziri mlioko hapa, liko kundi jingine linatapeli watu huko nje ya nchi kwa kuwauzia dhahabu feki, na wao wanawaambia siku zao zinahesabika.
Wataendelea kukamatwa mpaka wataisha. Na wako wengine kazi yao ni kukaa kwenye laptop kutengeneza invoice. Akisha kutengeneza invoice anazungumza na mtu Dubai, anapiga na picha, anamwonyesha nina dhahabu bilioni na kilo 5, tuma pesa. Watu wanalalamika kwenye ofisi yetu, wanatapeliwa na Watanzania. Lazima tupambane nao, watuondolee aibu hii ya kuonekana ni taifa la watu wajanja wajanja wanaoishi kwa kutapeli watu. Kazi hii nayo tutaendelea nayo, lakini nashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama, ofisi yako DPP kwa ushirikiano mnaotupa. Nataka niwahakikishieni kwamba kazi hii ndio kwanza imeanza.
Kituo bora cha matangazo.
Kituo bora cha matangazo.
Kwa habari moto moto.